Baba wa Taifa aliona mbali sana, na tunaona ni jinsi gani elimu ya watu wazima sio tu kwa inavyoisaidia ama ilivyoisaidia Tanzania. Sisi tunaodili na vyuo vikuu vya nje tunaona ni jinsi gani vyuo vikuu vya nje na nchi za wenzetu zinazoendelea na zilizoendelea, jinsi ambavyo zimetumia fursa ya elimu ya watu wazima na wakapik. Lakini not only that, kuna program zingine mbalimbali kwenye upande ambazo zina relate na elimu ya watu wazima. Kwa mfano free education, kuna mifumo mbalimbali ya kielimu ikiwepo huo mfumo ambao tunaita ni open education. Sasa kwa upande wa elimu ya watu wazima kwa Tanzania, vision ambayo global tunaiona ni kwamba hivi kumbe anatufundisha Baba wa Taifa kwamba kuna baadhi ya mambo katika taifa yanatakiwa maamuzi ya kutumia task force. Yaani kuna maamuzi, sio kila tatizo linatatuliwa kwa utaratibu. Kuna baadhi ya matatizo yanatatuliwa kwa nia ya dhati ya kulitatua tatizo lile, hata kama ni nje ya mfumo. Ndiyo mwanzo wa elimu ya watu wazima, kwa sababu ukiangalia by statistics kihistoria kwenye kongamano, inaonekana wakati tunapokea uhuru ni only asilimia 15 ndio walikuwa wanajua kusoma na kuandika. Nchi ikiwa na asilimia 15 wanajua kusoma na kuandika, maanake 85% raia walikuwa hawajui kusoma na kuandika. Lakini wakati huo huo nadhani Baba wa Taifa alikuwa akipambana kuangalia jinsi gani anaingiza mfumo rasmi wa elimu na unakuwa, at the same time anatakiwa kutengeneza mfumo ambao ni task force ya watu kwa njia moja ama nyingine. Ni lazima mfumo wa elimu watu wajue kusoma na kuandika, kwa sababu ndio utakaowasaidia katika uchumi, ndio utakaowasaidia katika maisha yao, ndio utakaowasaidia katika kutatua matatizo yaliyopo katika jamii zao. Na Baba wa Taifa ye aliangalia tatizo kwamba kuna tatizo kubwa la watu kuto kutatua kirahisi matatizo yaliyo ndani ya jamii kwa sababu ya wale maadui watatu, ikiwepo sasa swala la ujinga, kwa sababu ndio swala la mtu hajui kusoma. Sasa kama hujui kusoma, how can you communicate? Lakini unatakiwa kuchangia katika pato la taifa, unatakiwa kujiendesha na kujipanga kwenye familia yako, unatakiwa kujiendesha katika uchumi wako, na ndio jamii sasa majority iko hivyo. Kwa hiyo yeye nadhani katika vision yake akaona hapana, simple solution ni kuestablish elimu ya watu wazima ambao leo tunaiona imefikia jubilei ya miaka 50. Lakini katika jubilei ya miaka 50 nini tunachokiona humo ndani? Ni mfumo huu ulivyosaidia jamii. Angalia watu ambao hawakubahatika kujiendeleza, lakini kwa kutumia mfumo wa elimu ya watu wazima wametumia Open University. Leo chuo kikuu kina watu zaidi ya 70,000 ambao maana yake ni registered students, full time students ambao ni active wako over 20,000, na unaweza ukawakuta 70% ama 80% ni wale ambao kwa bahati mbaya wamekosa mfumo ambao uliokuwa rasmi, wamejikuta wakiwa na shughuli zao zingine, lakini wanahitaji pia kuipata elimu. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho mimi ninakiona kwa njia moja ama nyingine kama taifa, kwa kweli kimetusaidia kupiga hatua. Lakini in relation na Global Education Link, why we are here? Global Education Link inajaribu kuangalia kumbe kama ambavyo Baba wa Taifa alivyokuwa akitatua matatizo yaliyokuwa kwa wakati huo kwenye jamii, wakati mwingine hatumii mfumo rasmi, anaamua kubuni mfumo ambao unakuwa ni task force kama alivyobuni wa adult education.